Wasanii wengi wana madeni kwenye baadhi ya makampuni. Ni maneno ya Babalevo ambapo ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo wasanii wa Bongo Flava walivyo na madeni ambayo yamewageuza kuwa ni watumwa wa kuweza kutoa ngoma mara kwa mara. Kwa mjibu wa Babalevo, anadai kwamba kuna wasanii ambao waliweza kukopeshwa na wale wanaouza mziki na kusambaza mziki pesa nyingi, yani msanii anakopa pesa nyingi ili au anamuuzia nyimbo zake kwenye hilo kampuni, hivyo inamfanya awe mtumwa kwa kuwa inambidi kila mwezi aweze kutoa ngoma ambayo itamfanya yule msambazaji aweze kupata na yeye aweze kulipa kidogo kidogo, huku gharama za kutengeneza wimbo mmoja kuanzia audio mpaka video haipungui milioni 50 au 100. Hivyo msanii anajikuta kila mwezi inatakiwa au anatoa zaidi ya milioni 50 kuweza kutengeneza wimbo mwingine, yani kabla wimbo mwingine haujachuja wala haujauzika vizuri, basi anatakiwa atoe wimbo mwingine. Kwa mjibu wa Babalevo, anadai kwamba ili uweze kutoa wimbo mmoja unatakiwa uwe na takriban kama milioni 50 hadi 100, huku akitoa uchanganuzi kwamba katika ukitaka kutengeneza wimbo kwenye studio kali za kisasa kama za kina S2kizzy, basi unatakiwa utengeneze audio kuanzia ya milioni 2 au 3, lakini ukitaka kutengeneza video kali ambayo itakuwa na quality iweze kuchezwa kwenye ma TV makubwa makubwa, unatakiwa uwe na takriban milioni 30 na kuendelea. Lakini baadaye wimbo huo utatakiwa uwape matiktoka, yani wanaotengeneza zile challenge kwa ajili ya promotion, lakini ngoma hiyo hiyo inatakiwa uweze kuwalipa watu wa media ili waweze kuifanyia promotion. Hivyo unajikuta unaingia kwenye gharama kubwa zaidi ya milioni 50 kutengeneza wimbo mmoja. Hivyo msanii anatakiwa tena atengeneze kila mwezi awe anatengeneza wimbo mmoja, kwa kuwa wale wenye makampuni wanataka nyimbo ziweze kuuzika na waweze kuchukua kile ambacho walikubaliana kwenye mkataba wa kuweza kununua nyimbo hizo wakati wanamkopesha hizo pesa msanii. Hivyo wengi wasanii wamejikuta wameangukia kwenye madeni mazito ya kuwa watumwa.